Unaambiwa TANESCO ajivunia mafanikio yake miaka 4 ya Rais Samia. Ilo habari, hiyo gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, wao wameweka habari hiyo, lakini zaidi wameielekeza habari hiyo ukurasa wa pili gazeti la Mwanahabari. Gazeti jingine ambao wameangazia habari kuhusiana na masuala haya ya umeme, miaka 4 ya Dr. Samia, umeme kila kona nchini, habari kwa ukurasa wa 3 gazeti ya Tanzania Bora. Lakini gazeti jingine ambalo limeangazia habari hilo ni haya, gazeti la Kumekucha, wao wanasema uzalishaji umeme gridi ya taifa waongezeka mara mbili, ni matokeo ya uwekezaji bora uliofanywa na Rais Dr. Samia katika miradi mbalimbali ya umeme katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wake. TANESCO sasa kuiwekea SGR line maalum ya umeme, waja na mfumo kinunua umeme sasa unaingia moja kwa moja kwenye mita bila ya kuweka kama ilivyo sasa. Huo ni mfumo unaokuja. Umeme waing'arisha miaka 4 ya Dr. Samia, hilo ni Jamvi la Habari gazeti lako. Wanasema katika kipindi kifupi cha miaka 4 uzalishaji umeme kwenye gridi ya taifa umeongezeka mara mbili zaidi baada ya kutekelezwa miradi 4 ya ufuaji umeme maeneo mbalimbali nchini. Hadi mwezi Februari 2025, uwezo wa mitambo ya kufua umeme kwenye gridi ya taifa ulifikia jumla ya megawatt 3796.71, wakati mahitaji ya juu ni megawatt 1908 na umeme wa ziada. Hili ni ongezeko la mara mbili, kwani mwaka 2021 uwezo wetu wa kuzalisha umeme ulikuwa megawatt 1573.6. Miradi inayoendelea kuzalisha umeme ni Malagarasi megawatt 49.5, Kakonko megawatt 87.8, Kishapu Solar awamu ya pili megawatt 100, Ruhuji megawatt 358 na Rumakali megawatt 222. Zaidi ukurasa wa 3 gazeti hilo la Jamvi la Habari. TANESCO kuiwekea SGR laini maalum ya umeme, Fikra Pevu wao wameweka hivyo. Lakini nataka tumalize hapa na gazeti la mwisho kabisa ambalo nataka tumalizane nalo kabla Nkobike hujaweka maneno juu ya mambo haya mazuri, ni gazeti la yes. Sawa. Weka maneno baba. Haya, hao wengine naona mambo haya ya umeme haya umeona mno.
Sio ya kwao. Washazoea giza.
Haya, TANESCO yaweka hadharani mafanikio ya miaka 4, uhuru ukweli daima.
Ni mafanikio makubwa kwenye sekta ya nishati kwa maana ya umeme. Ukizungumza umeme pia ni sehemu ya nishati. Kwa tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Unapompongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji katika sekta ya umeme, hutoacha kumpongeza Dr. Doto Biteko, waziri mwenye dhamana. Hawa watu wamekuwa ni vinara na mstari wa mbele katika kusimamia kuhakikisha tunakuwa na Tanzania ya viwanda. Ili uwe na Tanzania ya viwanda lazima uwe na umeme wa uhakika. Kwa hiyo tumeona maboresho yanayofanyika katika sekta ya umeme, tumeona bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeona miradi kadhaa ambayo imetajwa hapo. Lengo ni kuhakikisha Tanzania inakuwa ni Tanzania ya viwanda, lakini umeme unakuwa ni wa uhakika ambao utakwenda kunufaisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Tulikuwa tumezoea umeme kata katika kata katika. Watu wanapata hasara majumbani, umeme umekuja mwingi mara umekuja mdogo mara, lakini sasa hivi tunaona kidogo kumekuwa na utulivu katika upatikanaji wa umeme wa uhakika. Kwa hiyo tuipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo imeweza kuifanya katika uwekezaji katika sekta ya umeme, lakini pia wananchi ni wakati wao sasa kuweza kutumia fursa hii tokanayo na umeme, kwa sababu
Umesikia wamezungumza jana kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere imefikia asilimia ngapi?
nafikiri limefikia asilimia kama 80 na hivi kuelekea huko.
Asante. Wakati huo wanatuambia 80 na. Sikilizaji, tunarudi hapa kuja tuzungumze na wewe kiundani zaidi, na mimi nitakaporudi tutakuja tuzungumze swala zima la kwamba katika kuhakikisha shirika la umeme Tanzania TANESCO linakwenda sambamba na matumizi ya teknolojia ambayo inazidi kushika kasi, shirika la umeme Tanzania TANESCO liko mbioni kuja na mfumo mpya wa uwekaji luku.
Sawa.
Msikilizaji, mfumo huo mpya ambao unakuja nao unaambiwa sasa hivi itakuwa unavyonunua luku umeme unaingia moja kwa moja, hauna haja ya kuchukua zile namba alafu ndo wewe ndio ukaanze kuingiza namba kwenye mita yako alafu ndo umeme uje. Sasa hivi ni moja kwa moja. Umelipokeaje hilo le mkurugenzi?
Teknolojia tunaifanyia kazi, Na moja ya changamoto kubwa sana ambayo tumekutana nayo na ambayo hata sisi wenyewe hatuipendi ni hiyo ya mtu kununua umeme, unit zije kwenye simu, alafu ndo akaweke kwenye mita. Kwa hivi tunavyozungumza, shirika liko mbioni, tumeshatenga timu za wataalamu wetu kufanyia kazi jambo hilo, kuhakikisha kwamba sasa Mtanzania atakaponunua umeme zile unit ziweze kwenda moja kwa moja bila yeye kulazimika kwenda kuzikia in, ili tuondokane na haya matatizo tunayoyapata ikiwemo za remote kuharibika ama kutokufanya kazi muda mwingine.
Mmesikia hayo maneno, umepokeaje msikilizaji taarifa hiyo kutoka kwa shirika letu la umeme nchini Tanzania, shirika letu la rununu? Umesikia habari, umeipokeaje hiyo habari? Sasa hivi utakuwa unaweka tu umeme, hamna haja tena kwenda kuweka kusumbuka tena na vinamba. Wewe umeipokeaje habari hiyo?
Ni habari njema.
Naupongeza.
Ni habari njema na lazima tuwapongeze, ni jitihada hizo. Kwa sababu kama tunatoka kwenye kuanza kutembea na vijaza umeme, alafu ukilipia tu unaingia moja kwa moja, ni hatua kubwa ambayo tunaipiga sasa hivi. Tunaona mapinduzi makubwa kwenye sekta ya umeme.
Asante.
Sijui umeelewa eh?
Sawa, tunaendelea mbele. Tuachane na habari hiyo. Msikilizaji, leta ujumbe wako hapa 0755 096159 ama weka comment yako hapo. Wewe umepokeaje habari hii? Umepokeaje mabadiliko haya?